Bwana harusi mpya kabisa. Ndoa yako ina anniversary ya wiki moja.
Wiki moja.
Hongera sana ndugu yangu, hongera sana.
Asante.
Sisi tunakutakia kila la heri kaka katika maisha yako mapya ya ndoa.
Asante.
Mungu aendelee kukulinda.
Tunashukuru sana.
Mshemeji usije ukawa unatoka Mtwara unakuja kushemeji kwambia sasa hivi tumeshaoana sasa Cecilia basi.
Kwa bahati nzuri yeye mwenyewe ananifahamu.
Okay. Na anakupa ushirikiano wa kutosha.
Sana.
Hongera sana.
Sana, yeah.
Mkatoliki. Mkatoliki sasa tuzungumzie Mkatoliki. Mwanzo wa Mkatoliki ulikuwa ni upi na tafakari yako ilikuwa ni ipi? Kwa sababu ni wimbo ambao umetugusa, nikisema umewagusa na kwa nimejiondoa. Umetugusa watu wengi sana, ukipigwa hapo mtu anaweza kawa anasali akaacha, akashikiza kwanza kitu gani hiyo? Katoliki hiyo. Hebu tuambie.
Mkatoliki, mwezi wa 4 kwaya ya Mtakatifu Cecilia Makuburi tulikaa kikao walimu na uongozi, tukasema hatujatoa album toka tutoe Ni Kwa Neema ile ambayo alitunga Mwalimu Muyonga.
Ndio.
Sasa tunataka tutoe album nyingine. Kwa bahati nzuri sasa kipindi hicho tukasema tutumie walimu wa hapa hapa, tusitumie walimu wa nje. Tuna walimu wengi sasa, alikuwepo Mwalimu Mbugi, Mwalimu Peter Mlianyama, Mwalimu Muyonga, nilikuwepo mimi. Kwa hiyo tukasema tuandae album inahusu nini? Wakasema tuandae album inaitwa nini? Ya inahusu tunu za Kikatoliki. Okay. Zipi sasa? Yaani okay, tunagawanaje? Kwa hiyo Mwalimu Majigi ndo alikuwa ni mwalimu kiongozi.
Kiongozi, yes.
Akasema Mwalimu Muyonga utaandika kuhusu kitu fulani, Mwalimu Mbugi utaandika kuhusu na Sadiki nafikiri, Mwalimu Shayo wewe utaandika kitu tunu yote inayohusu Mkatoliki. Unaniambia tunu yote inayohusu Mkatoliki, koma.
Wakati huo kichwani hamna chochote, yani huna idea yoyote.
Sina idea. Mind you, inatakiwa iwasilishe tarehe 25, tunatakiwa tuwe tumewasilisha nini ili kusudi sasa hiyo ni mwezi wa 4 baada ya Pasaka.
Na hiyo ilikuwa ni tarehe ngapi? Ndio.
Tunatakiwa tuwasilishe no kabla ya tarehe 15 tuwe tumewasilisha, sio 25. 25 ilikuwa ni kurekodi. Kusudi siku 10 ziwe za kujifunza, 25 tunaingia studio. Mpaka wenzangu wote wakawasilisha zote, wakawasilisha nyimbo kali kwenye grupu la walimu. Ukiangalia unasema
Hapo hapo hujaanza kuchora steps.
sijaanza, sijui naandika kitu gani. Okay. But mind you, hapo kabla kulikuwa kuna nyimbo tayari nishaziandika kama ni Yesu tu, Maajabu ya Shukrani ambazo zilikuwa zimeshapendwa, tumeshazitumia kwenye matamasha, wakisema Mwalimu Shayo tutatumia wimbo wako wa Maajabu ya Shukrani ni Yesu tu, lakini tunataka sasa na mwingine. Okay, sawa. Basi sasa mpaka deadline tarehe 15 ndo deadline. Tarehe 14 Mwalimu Majigi ananipigia, tunagombana.
Hujafanya chochote.
Wewe jamaa, mpaka sasa hivi hatujapata wimbo wako, inakuwaje kama una marekebisho? Nikamwambia nitawatumia kesho. Kesho unajua ndo deadline. Nikamwambia sawa. Mind you, hiyo ni siku kipindi kazini, naingia siku tatu, naingia siku tatu usiku. Kwa hiyo ukitoka usiku kazini umechanganyikiwa na kuhudumia wagonjwa, umechoka akili, mwili na roho. Unapumzika, unalala almost masaa 9 kwa sababu ni usiku mzima hujalala. Kwa hiyo nimetoka sasa night duty ya tatu. Ile ndo lala salama yani. Oh. Kipindi sasa niko bachelor, nakaa mwenyewe.
Kama mwenyewe.
Nikasema sasa naandika nini? Nikasema Mungu, ikifika saa 6 sijaandika chochote, nampigia Mwalimu Majigi namwambia bwana, mpe mimi tumieni zile mbili za kwangu, mwingine utafuteni mwalimu mwingine tu mumpe aandike.
Mimi
Basi nikatoka, nikawa nilikuwa nafua. Wakati nafua nimechoka, lakini nilipata nguvu, sijui zilitoka wapi. Nikapata nguvu, ikaja tune. The first tune ilikuwa ni mimi mkato do mi re ti do do.
Dodo.
Okay. Nika record. Tune ya kwanza Mkatoliki ilikuwa inaimba nimezaliwa kwenye moja takatifu Katoliki, nikabatizwa mimi Mkatoliki. Hiyo ndo tune ya kwanza niliyorekodi.
Okay.
Sasa huwa nina mtindo, ninachukua simu, naenda kwenye recording, kwa sababu tune zinakuja, inakuja kama wazo chap. Sometimes usipolichukua na wazo la kwanza ndo huwa zuri zaidi.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo na mtindo ninachukua simu na rekodi kwa voice na voice note, then natunza. Nikairekodi. La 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 la. Nikafua, nikamaliza. Nikamaliza kufua, nikamaliza shughuli zangu za nyumbani pale, nikakaa sasa. Mind you, hapo ni wiki moja PC ya laptop yangu ambayo natumia kuandika imeharibika.
Mm.
Ikabidi nimpigie rafiki yangu, bana naomba PC yako.
Usiku.
Hapana, ilikuwa ni mchana.
Ah, siku inayofuata.
Yes. Naomba PC yako, nina shida ya haraka sana. Okay, fresh, nikaenda nikaichukua. Usingizi uliisha na pamoja nimetoka kwenye kazi ngumu.
Mm.
Usingizi ukaisha, nikashika PC. Nikaenda kuchukua, no, nienda kuchukua na nili, akaniambia hapana, ise nisahau.
Mm.
PC ina shida sijui nini na nini, nikakosa PC.
Mm.
Unaona? Nikarudi nikasema hapana. Nikarudi zama hizo, nikachukua karatasi, nikaanza kuchora.
Mm.
Nikachora ile tune, nikaweka sauti ya kwanza, ya pili, nikaweka maneno chap chap. Moyoni natunga lakini nasema huu, lakini hapana, yani utakuwa ni kawaida tu, wala hawezi kuwa wimbo mkubwa hivi.
Mm. Kawaida tu.
Na kwanza naandika nimechoka, alafu lakini kuna sauti ndogo inaniambia go, endelea, fanya, fanya. Nikaandika, nikamaliza, nikapiga picha na simu, nikascan, nikatuma.
Mm. Au kwa tumia huku Dar es Salaam tu.
Yes, wameshajifunza, wanasubiri wimbo wangu ndio wajifunze.
Ah.
Jioni yake sasa ni baada ya kumaliza nikawatumia, nikawa nimepumzika, nikalala.
Mm.
Nimekuja kushtushwa na simu, wametoka zoezi around saa 2 usiku. Wana kwaya, hoya Mwalimu Shayo, huu wimbo ulikuwa unafikiria nini?
Mm.
Sijui. Kaambia nyinyi acheni kuniseti bana.
Acheni mnanipanga nyie.
Mnanipanga nyinyi, mnaniambia nini? Wimbo mkali sana. Nikajua akili yangu ikaniambia hao ni wenzako, hawezi kuwa ile appreciative kweli.
Mm.
Naweza wanakutia moyo tu.
Mm.
Anyway, nikaacha. Basi lakini kila siku wanazidi kunitumia, mwanangu wimbo mkali sana.
Mm. Mm.
Basi
Lakini hapo ulikuwa umeshamaliza mpaka mwisho, mpaka ile hitimisho.
kila kitu, kila kitu.
Mkatoliki simama. Eh.
Basi baadaye wakawa Mwalimu Mbugi alinitumia akaniambia, akanipa marekebisho machache na nini.
Mm.
Nilivyorekebisha sasa kutumia pia idea ambayo Mwalimu Mbugi alikuwa amenishauri, ndio ikatokea sasa complete.
Mm. Mm. Mwalimu Mbugi yuko Cecilia pale?
Yes, yuko Cecilia, lakini sasa hivi nafikiri yuko kikazi safarini.
Ah, okay. Okay.
Kwa hiyo nikaja sasa na the full idea ilivyo complete sasa ndo huu. Kama kawaida ikatajwa siku ya recording, tukaenda. Wakati tuna record naendelea sasa tuko kwenye mic, I feel something, nasikia kitu tofauti.
Mm. Mm.
Hii mbona kama hiki kinaleta sense sana hiki.
Mm.
Anyway, nikaendelea bado kujipuuza.
Mm.
Tukafanya recording ya kwanza, tuka release mwezi wa 6 kwenye tamasha la Mkatoliki.
Mm.
Nikashangaa tamasha itaitwa Mkatoliki.
Mm.
Why? Ule wimbo ndo unabeba theme ya tamasha.
Mm. Uongozi umeamua, uongozi wa kwaya.
Why? Basi tukafanya tamasha ile ikaisha. Hatukuridhika nao, tuliurudia mara ya pili. Tukasema no, turudie vizuri, tukarudia ukahit sasa. Siku sasa tumeutoa video, tumeushoot.
Mm.
Yes, sijawahi kupigiwa simu vile, sijawahi kupokea email nyingi.
Baada ya kushuti ndio.
Yaani baada ya kureleasiwa sasa nilipokea email nyingi, mapadre wengi, watawa wengi, watu kutoka mpaka Senegal, nakumbuka Waarabuni ambao wanaishi huko.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Yaani simu ilijaa message za pongezi.
Mm.
Okay, kumbe sasa wimbo unaenda vizuri.
Eh.
Pongezi ambayo sitaisahau ni ya mama. Akaniambia, eti nimeambiwa kuna wimbo umeandika, wimbo gani?
Mama mzazi.
Watu wananipigia simu wananiambia mtoto wako ameandika wimbo mkali. Nikamwambia wanasema ni mzuri lakini umeusikiliza? Hebu ngoja niutumie.
Mm.
Akautafuta akanitumia message.
Mm.
Nakumbuka sasa mama sijui aliandika usiku, akaniandikia message akaniambia, mwanangu hongera sana, Mwenyezi Mungu akutumie alivyokutumia kwenye wimbo mpaka mwisho wa maisha yako.
Mm. We, mama alibarikiwa.
Hongera sana. Yes, ile message ilinipa. Nakumbuka mama alikuwaga ananichapa sana nikichelewa kutoka mazoezi.
Eh. Ah.
Wewe una, na alikuwa anatumia kigezo cha haufanyi vizuri hata darasani kwa sababu umekalia kwaya kwaya sana wewe.
Mm. Mm. Ndio. Eh.
Yes, alikuwa ni supportive lakini anataka pia ufanyaje darasani uwe strict.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikasema hadi mama amekubali hivi.
Mpaka mama amenipongeza kweli, ngoma imeitika.
Hii kweli sasa hii imetiki hii. From there nikasema okay, Mungu nashukuru. Yeah.
Lakini mpaka audio inatoka wewe uliona tu wimbo fulani tu ya kawaida hivi.
Kabisa niliona kawaida tu. Lakini katika ukawaida ule Mungu akauinua nilivyosikia.
Kusema kweli hata mi first time nimeusikiza ule wimbo wala sikujua kwamba ni wa kwako. Nilikuja kuambiwa na mtu kwamba ule wimbo ulio wa Emily ule uliobeba tamasha la Mkatoliki ule. Wimbo gani Mkatoliki? Mkatoliki ni wa Emily. Akaniambia ni mwenzetu fulani hapa hapa Jugo Media. Akaniambia ni yeye, nikasema jamaa kanyosha. Hongera sana ndugu yangu.
Asante.